Karibu katika chaneli yangu. Mie ni mtumishi wako Evarist Chahali, na pengine ni muhimu kutumia fursa hii kueleza kuwa chaneli hii itakuwa na vitu mbalimbali, sio masuala ya kisiasa tu, kwa sababu mara nyingi nimekuwa nikionekana kama mtu wa kuongelea mambo ya siasa, mambo ya ujasusi, mambo ya usalama wa mtandaoni. Hayo yote yatakuwemo katika chaneli hii. Kwa hiyo itakuwa ni mchanganyiko, mchanyato wa mambo mbalimbali, siasa kidogo, maisha, teknolojia na eneo moja ambalo nalipendelea sana la jinsi ya kuwa mtu bora. Wanasema personal development. Kwa hiyo nitakuwa najitahidi mara kwa mara kupatia dozi angalau mara moja kwa wiki au mara kadhaa katika wiki ya kukufanya kuwa mtu bora, lakini pia kukupatia dondoo za masuala ya usalama wa mtandaoni na kidogo masuala ya ujasusi na vile vile kuhusu masuala ya siasa, maisha na vitu vingine kwa ujumla. Sasa leo nilikuwa katika episodi hii na ningependa kuongelea kitu kifupi tu. Nilikuwa napita huko mtandaoni nikakutana na video fulani ambayo nitakuletea hapa, ipo nimeinclude katika clip hii ya mtu mmoja anaitwa Nabii Tito. Huyu bwana ni mtu maarufu sana huko nyumbani na anaonekana ni mtumishi wa Mungu, yani kwa maana kuwa anahubiri dini, anatembea na Biblia, na kuna wakati fulani nadhani huko nyuma alikuwa na kanisa lake huko Dodoma kama sikosei, alafu alikamatwa, sijui alionyeshwa kwenye vyombo vya habari. Nakumbuka kuna hotuba moja ya Magufuli alivyokuwa kule, Rais Magufuli alivyokuwa kule Dodoma alishawahi kumtaja huyu bwana. Na pia ni mtu maarufu kwenye mambo ya kampeni za CCM, lakini ni maisha yake binafsi. Hata hivyo nadhani kuna vitu kama viwili ambavyo vinagusa katika swala la huyu bwana. Moja ni kama tunajua kwa mujibu wa sheria za huko za Tanzania kuhusu masuala ya ushoga ni kosa la jinai, na simaanishi kuwa yeye ni shoga kwa sababu sidhani kama ameshawahi kutamka hivyo, lakini wakati mwingine tunahukumiwa kutokana na jinsi tunavyojionyesha, kutokana na mavazi yetu, kutokana na kujiremba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna perception miongoni mwa watu wengi kwamba huyu bwana ni mtu wa aina hiyo, na katika kufanya research kidogo imeonekana kama huko nyuma alishawahi kukiri kuwa yeye anahusika na masuala, aliwahi kuhusika na vitu kama hivyo, baadaye akaokoka na namna fulani. Kikubwa kilichonigusa katika hadi kuja kuongelea hili sio maisha yake binafsi, kwa sababu kila mtu ana uhuru wa kuishi anavyotaka. Najua dini zinakataza vitu kama hivyo, lakini huo ni mjadala pengine wa siku nyingine. Ni kwamba kuna waandishi wa habari walipata fursa katika hiyo clip ambayo nitakuletea muda mfupi ujao ya kumhoji huyo Nabii Tito, lakini bahati mbaya wanahabari hao wakaonekana kuuliza vitu vingine zaidi ya pengine swali ambalo liko vichwani mwa watu wengi kuhusu huyu bwana Tito, kwa kulikoni, nini kinachoendelea. Kwa hiyo na nimeitumia video hiyo si tu kwa ajili ya kuzungumzia issue ya bwana Tito, lakini pia kujaribu kuonyesha mapungufu yaliyopo katika hizi online TVs. Most of them wanakuwa na waandishi, wanawatuma waandishi kwenda kufanya mahojiano, lakini hawajajiandaa, hawajui vitu vya kuuliza, na matokeo yake inakuwa pengine ni kukimbilia tu kutengeneza video, lakini ikiwaacha watazamaji wakiwa na maswali. Kwa hiyo nitakuachia fursa ya kuangalia hii video, alafu uone kwamba pengine hao wanahabari walikuwa na fursa nzuri ya kumhoji Nabii Tito, lakini hawakutumia nafasi hiyo, na pengine panapo majaliwa utapata nafasi ya kujadili tena swala hili. Nitalileta hiyo topic huko mbele ya safari, kwa sababu najua kuna watu wengi wangependa kuongelea kuhusu ili swala jinsi lilivyo na taarifa zilizopo hivi karibuni nasema kuwa ushoga na usagaji umepamba moto sana huko Tanzania. Kwa nini? Labda maadili ya kidini yameshuka, au tamaa, au vitu vya kimagharibi na vitu kama hivyo. Lakini kwa sasa ni kuache na hii clip ya mahojiano aliyofanyiwa huyo Nabii Tito, alafu basi utapata fursa ya kuangalia na kuhitimisha wewe mwenyewe. Asante.
Sema kwamba mwili naitwa Nabii Tito.
Nabii, wewe ni nabii lakini tumeona ni nabii mwanaume, lakini tumeona umejiremba, lip shine, umetia nywele dawa na umechonga nyusi. Kwa nini umefanya hivyo? Na hereni juu.
Haya mambo niliyofanya, kwanza Biblia inasema kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Yaani wewe mwili wako ni nyumba. Kwa hiyo nyumba unaweza kuipaka rangi. Kwa hiyo mimi kuipaka rangi nyumba yangu shida.
Na kweli kabisa umepaka rangi.
Tito, unaiongeleaje show ya Diamond leo na tukiangalia hasa katika swala zima la dini, sidhani kama inaruhusu nyimbo za shetani. Wewe kwa upande wako
Yaani hii hapa ujue ndo ujinga umekuwa upo kwa wachungaji wengi wakisema hizi nyimbo za kina Diamond za shetani ni kosa kubwa sana. Kwa sababu mimi mwenyewe nabii nazipenda sana hizi nyimbo na nimeokoka, nampenda Yesu. Kwa sababu hata Suleiman alikuwa anaimba hizi nyimbo. Suleiman anamwimbia mpenzi wake. Kwa hiyo ukiimba nyimbo ya Diamond unamaanisha kumwimbia mpenzi wako, mke wako. Kuna shida gani hata mbele za Mungu? Kwa hiyo hii wanapotosha watu ili kwamba ndio maana Mungu naye wa ajabu anawapa mafanikio sana. Mimi nakumbuka nilikuwa mbali kidogo na mke wangu, kuna nyimbo moja ilipigwa, wakashangaa tu nainuka kwenye sehemu moja, nainuka nacheza, wakashangaa, wewe mbona mtumishi unacheza hizi nyimbo? Hizi nyimbo za shetani. Nikamwambia hapana. Hakuna shetani bwana, shetani hawezi kuwa na vitu vizuri vyote.
Sawa.
Yaani nyimbo inaimbwa inaingia moyoni.
Okay. Tukiacha na unabii ni kitu gani au ulikuwa na ndoto gani kabla ya kuja kuwa nabii? Yaani tukiacha swala zima la unabii. Kuna yani ni ndoto gani ambayo ulikuwa nayo tukitoa kwenye swala zima la unabii?
Ndoto kubwa ni kuokoka.
Okay.
Kuokoka, kumpokea Bwana Yesu awe Mwokozi na maisha yako.
Okay.
Hilo ndo la msingi. Mimi sasa hivi nimeokoka.
Nani amekupaka makeup?
Mke wangu.
Vijana ambao
Na kichwani umetengenezewa kichwani saluni gani?
Mke wangu. Mimi mwenyewe kinyozi.
Kwa hiyo umejinyoa.
Nimejitengeneza mwenyewe.
Kuna vijana ambao wanakutazama sasa hivi, unawaambia nini kuhusiana na swala zima la maisha yako wewe, hichi kitu ambacho kinatokea au unachokifanya sasa hivi?
Yaani mimi nachowaambia kwamba vijana, Yesu Kristo ni rafiki wa wote.
Okay.
Yaani Yesu Kristo sio adui, kwamba Yesu Kristo kwamba ya watu fulani wabaya wabaya, au Yesu Kristo kwamba watu fulani kwamba hawana hela, au Yesu Kristo watu fulani maskini. Hapana.
Swali la kizushi, una watoto wangapi tu?
Mimi na watoto sana.
Kwa mke mmoja.
Hapana, ni wakati sijaokoka bado. Nilikuwa nagonga gonga wanawake wengi.
Na Nabii Tito, ukiwa kama nabii unaruhusiwa kuvaa hereni pamoja na kupaka lipstick.
Nilikuwa nagonga gonga.
Ukiwa kama nabii unaruhusiwa kupaka hereni na kuvaa hereni na kupaka.
Huyu alikuwa yupo. Ngoja nikwambie.
Nataka kujua.
Biblia inasema kwamba Biblia inasema kwamba mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu.
Ah, okay.
Kwa hiyo hekalu si nyumba. Na hekalu nyumba. Hasa tuiweke nyumba hata haina hata rangi kwa sababu gani? Nimejipaka rangi hekalu langu, kuna shida gani?
Nabii Tito, serikali haijawahi kukufuata na kuuliza swala lolote kuhusiana na hivi vitu vinavyoendelea?
Kwa nini wanifuate? Nabii anafuatwa?
Okay. So ni kitu cha kawaida.
Hawezi kufuatwa.
Nabii Tito umealikwa leo kwenye birthday ya mamake Diamond, sio?
Zile rumors
Swali zuri bwana. Nabii alikuwaga anapitaga visehemu.
Na Nabii Tito
Nilikuwa napita kutoa neno. Unajua mimi napenda sana vijana. Kwa sababu vijana wengi, sikiliza, vijana wengi wanamchukulia Yesu kama adui. Sasa mimi nakuja kuambia Yesu wote, hata ukivaa heleni unakuja kwa Yesu haina shida. Kwa hiyo tusimuogope Yesu Kristo, ni rafiki.
Okay.
Muokoke.
Nabii Tito
Yuko nyumbani.
Nabii Tito, unazungumziaje kapo ya Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake Tanasha Donna?
Nabii, kwa sasa hivi.
Mimi nampongeza kwa sababu anajitahidi. Unajua mimi leo inaniuma sana, kama nilikwambia inaniuma sana leo watu wanachukulia kama hizi nyimbo za shetani. Mimi nimeokoka sasa hivi. Kuna kipindi fulani nilicheza nyimbo moja ya Tundamali kwenye mitandao, watu wakasema huyu ni shetani. Jamani, Tundamali kaimba nyimbo ile pale, mimi mpenzi wangu ashakunifanyia vitu kama vile. Kwa nini sikatike?